Tukizidi kuangazia taarifa nyingine ni kwamba baada ya zaidi ya majuma 2 ya maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 na uongozi wa serikali kijumla, maandamano yaliyosababisha uharibifu wa mali na biashara, Alhamisi hii hali ya utulivu ilishuhudiwa katikati mwa jiji la Nairobi, huku wafanya biashara na wakazi wa jiji wakirejelea shughuli zao za kawaida. Alitembea eneo hilo mwanahabari wetu Leonard Wamalwa na kuandaa taarifa ifuatayo.
Licha ya watu wengi kuhofia huenda maandamano hayo yangeendelea Alhamisi hii na kutatiza kupenyeza kuingia jijini masaa ya asubuhi, hatimaye watu walianza kumiminika jijini na kuanza kufungua biashara zao na kurejelea kazi zao baada ya kubaini kuwa maandamano hayo hayapo tena. Magari ya usafiri ya umma na ya kibinafsi ambayo hayakuonekana kwa wingi kwenye barabara mbalimbali za jiji hili ilivyo desturi, hasa nyakati za asubuhi, yalianza kumiminika jijini kuanzia mwendo wa adhuhuri, huku idadi ya watu ikizidi kuongezeka kwenye barabara za jiji na maeneo ya kibiashara, kinyume na ilivyokuwa siku ya Jumanne wakati wa maandamano.
Biashara leo iko poa kabisa bana. Leo tumetulia tu, hakuna maandamano. Leo kazi iko fiti. Ujumbe wangu ni kuambia Gen Z watulie kiasi bana, tufanye kazi.
Na rais?
Na rais namwambia tu asikize hao mavijana, mambo itakuwa poa eh.
Hata hivyo, sehemu zingine za biashara hazikufunguliwa kabisa Alhamisi hii licha ya maafisa wa usalama kuendelea kushika doria hapa jijini. Nikiripotia West TV kutoka jiji kuu la Nairobi, naitwa Leonard Wamalwa.